Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unaisikiliza sauti hii. Hii ni ishara ya kwamba pamoja na changamoto zote unazopitia, lakini bado Mungu amekupa zawadi kubwa ambayo ni zawadi ya uhai na uzima. Mimi ni Apostle Mtalemwa. Ninayo mambo machache sana, ningeomba unipe muda wako kidogo nizungumze na wewe katika hali ambayo unaipitia kwa muda huu. Mungu amekusudia kufanya jambo kwako wewe unanisikiliza, mahali kokote uliko, naomba utulie unisikilize. Ni wikendi, tunaenda katika ibada ya Jumapili ambao kuna ujumbe maalum Mungu ameutoa kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Ibada ya Jumapili, Mungu ameahidi kulifikisha jina lako mbali. Tutakuwa tuna maombi maalum na maelekezo maalum ya kiroho ambayo yana ujumbe unaosema jina langu litajulikana mbali. Jina langu litajulikana mbali. Jina lako kujulikana mbali. Mbali ni wapi? Mbali inamaanisha maeneo mengi au katika mataifa mengi au katika nchi nyingi au kwa watu wengi. Inaweza kuwa na tafsiri hiyo. Lakini jina lako litajulikana kivipi? Sio kwa mabaya, tunazungumzia jina lako kujulikana kwa mema. Je, ni mpango wa Mungu na maandiko yanasemaje? Ndio maana nimekuja kwako kwa muhtasari unisikilize, kwa sababu ikiwa umepata neema kupata audio hii, basi wewe Mungu amekusudia jina lako kufika mbali. Neno jina ambalo ni name kwa Kiingereza. Waingereza wametoa ili neno name katika Kigiriki, ambacho Kigiriki name ni anoma. Anoma ndio imezaa a name. Anoma, a name. Anoma, a name, maana yake ni a character or a reputation. A character or reputation. Lakini anoma ina tafsiri nyingine ambayo mtu anapokuwa amepewa jina, yani anoma, maana yake imebeba identity. Identity ndio identity yako. Identity yako. Lakini hali kadhalika unapokuwa umepewa jina ambalo ni anoma, unapokuwa watu wanakuname na wanakumention, maana yake jina lako limebeba destiny. Ina maana ya destiny. Anoma ni destiny ya mtu. Destiny ya mtu. Lakini mwisho kabisa anoma imebeba authority ya mtu. So ndani ya jina lako kuna authority, yani mamlaka yako. Kwa hiyo Mungu amekusudia tufike mbali kupitia hata hayo majina. Anaweza kuyafanya majina hayo tukafika mbali, tukajulikana mbali. Sasa ngoja nikwambie, hayo ni kwa muhtasari, mengi nitaeleza siku yenyewe ya Jumapili, lakini nataka wewe unufaike kwa sasa kwa muhtasari huu. Ni kwamba katika vitu ambavyo shetani anatanish kwenye maisha yako, kitu kikubwa anachotanish kwenye maisha yako ni your name. Anaharibu jina lako, analipaka giza jina lako. So jina ni kitu muhimu. Na sambamba na hiyo unatakiwa ufahamu, kwa kuwa jina ni identity, kwa kuwa jina ni utambulisho, utambulisho umegawanywa katika maeneo makubwa mawili. Utambulisho umegawanywa katika maeneo makubwa mawili. Utambulisho wa mtu unaweza mtu akatambulikana kwa sura yake, au maeneo mengine tunatumia neno picha, au mtu huyu akatambulikana kwa jina lake. Kwa mfano, nitakupa mfano. Unapokuwa unamwambia mtu unamjua Amosi? Amos, unamjua Amosi Bitegeko? Au unamuuliza mtu kwamba unamjua Ana Maganga? Anaweza kuambia simjui, hebu nione sura yake. Hebu nione sura yake, au kwa lugha nyingine nione picha yake. Kwa hiyo inawezekana asilijue jina hilo, lakini ukimuonyesha picha anaweza kuambia huyu mtu nishaye kumuona mahali fulani. Nishaye kumuona either kwenye TV ama kwenye mtandao ama kulikuwa na hafla fulani nikamuona.
Kwa hiyo kuna mtu anawezekana hajui jina lako, lakini anatambua identity yako kwa picha au sura yako. Lakini hali kadhalika unaweza kumuonyesha mtu picha, ukamwambia unamfahamu mtu huyu? Akakwambia hii picha siifahamu. Baadaye ukageuza ukamwambia unalijua jina fulani? Unalijua jina fulani? Akamwambia yes, hilo jina nalijua, nishakulisikia. Kwa hiyo huyu mtu inawezekana aidha akatambulikana kwa sura yake au picha, au akatambulikana kwa jina lake. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya picha na jina, kati ya picha na jina. Ndio maana watu wengi ambao wamewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, wapiga ramli, wanaotazama nyota, wanajimu, watakwambia vitu vingi ambavyo watu hao watavirequest kutoka kwa mtu anayewatembelea, mara nyingi hawezi kuacha kati ya vitu viwili. Wanaweza kutaja vyote, lakini kati ya hivyo vitu lazima pawe na jina la mtu. Jina la mtu ni nani? Au pawe na leta picha yake. Picha yake. Kwa taarifa yako sikutishi, picha za watu wengi sana zimepelekwa mahali. Inawezekana unajua ama hujui. Picha zimepelekwa mahali. Majina ya watu wengi yameandikwa, mengine kwenye miamba, huko maporini, kwenye majabali. Majina mengine yameandikwa kwenye ufuko wa bahari. Mtu anaandika jina lako afu anasema maji yale yanapokuja, kwa mfano kwenye ufuko wa bahari, maji huwa yana tabia kuja na kurudi nyuma. Linaandikwa jina lako na wanatamka vitu, yani maji yakija kasomba hivi, wanaondoka na maisha yako. Kwa hiyo majina yanaweza kuwa yamewekwa sehemu mbalimbali, picha zinaweza zikafungiwa. Nimewahi kwenda nchi ya Zimbabwe. Nimewahi kwenda nchi ya Zimbabwe kwenye maporomoko ya Victoria, yanaitwa Victoria Falls. Yale maporomoko, kuna eneo, kama kuna mtu yote ashaye kwenda atakubaliana na mimi ninachokisema. Yale maeneo yana maporomoko ambapo sehemu hiyo kuna sehemu maalum ya kutai destiny za watu. Kuna sehemu maalum wanafunga destiny za watu. Sehemu hiyo ukienda kuna kufuli nyingi, lakini sehemu hiyo kuna makaratasi yameandikwa majina, lakini sehemu hiyo pia kuna picha za watu. Nilishangaa sana. Kwa mtu anakuwa anaishi maisha ambayo kumbe wamechukua jina lake, wamechukua na picha yake, wamepeleka hiyo sehemu, afu wakawatai, kuna sehemu unafunga kabisa, unafungia hivyo vitu. Hivyo ndivyo vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo kama shetani anaweza akafunga jina, akalikamata jina, the same upande wa pili unatakiwa ufahamu Mungu ana lengo la kulifungua jina lako lifike mbali. Hebu nikwambie tu mambo machache mengine kwa sababu ni muhtasari inagusia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 12 na ule mstari wa pili, Mungu anamwambia Abraham, anamwambia nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nao utakuwa baraka. Kwa hiyo Mungu anasema nitakukuza, nitakufikisha mbali, lakini mojawapo ya kitu nitakachokifanya kwako ni kulifanya jina lako kuwa kubwa, ni kulitukuza jina lako, kulikuza jina lako. Jina linaweza kukuzwa au likadumazwa. Not my point. Jina linaweza kukuzwa au likadidimizwa au kudumaza. Ndio maana watu wengi wanafight jina la mtu lichafuke. Jina lako likishachafuka, maisha yako yameishia pale. Sasa unatakiwa ufahamu. Lakini kitabu kile cha Mithali 22 mstari wa kwanza, nikisoma katika version ya Kiingereza Proverbs 22 verse 1, katika English Standard Version ESV, the Bible says, a good name is to be chosen rather than great riches, and a favor is better than silver or gold. Kwamba jina, nikijaribu kutafsiri tafsiri nikiita kwa Kiswahili, jina jema inatakiwa lichaguliwe, na linatakiwa lichaguliwe zaidi ya kutafuta utajiri. Vile vile inafananishwa, unavyochagua jina jema zaidi ya utajiri, inafananishwa na kuchagua kibali zaidi ya fedha na dhahabu. Kwa hiyo hapa anajaribu kulifananisha jina jema na kibali, meaning katika a good name there is favor, kwa mujibu wa tafsiri ya English Standard Version. Sasa haya ni mambo ambayo nataka ufahamu, na ndio maana nimeita ibada hii ambayo inaitwa jina langu litafika mbali. Wengi majina yao yamefungwa, wengi majina yao yakitajwa mahali, hata mtu anaenda sehemu anasema kwamba nimepata mchumba, utasikia anaitwa nani? Na anaitwa jina fulani. Si kwa sababu ya lile jina, no, si kwa sababu ya tafsiri hilo jina, no, lakini ndani ya mle jina kuna vitu huwa vimejificha vya mtu. Watu wanaweza kuwa wote wawili wanaitwa Margaret, wote wawili wanaitwa Margaret, eh? Ukaenda ukasema Nimempata mchumba anaitwa Margaret. Wa kwanza wakasema, huyu mtu, yani pale pale panaingiwa na roho katali, wanasema hatumtaki kumsikia. Alafu unaenda unawaambia tena, unasema nimepata mwingine lakini naye anaitwa Margaret. Alafu nasikia wanakuambia mlete huyo. Kwa unagundua jina sio ile herufi. Jina sio herufi ile M, A na kadhalika. Jina sio ile herufi. Jina ni kile kilichoko ndani. Unaweza kumention the same name. The same name kama mnafanana, lakini mapokeo mkapokelewa tofauti. Hii inaonyesha jina sio zile tarakimu, jina sio zile herufi. Sio kama unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo unatakiwa ujue ndani ya jina kuna kitu ambacho kinatakiwa kikuzwe, lakini ndani ya jina kuna kitu kinaweza kudidimizwa in the same name. This is very important, nataka uelewe. So siku ya Jumapili nimeagiza mambo yafuatayo. Nimeagiza watu waje na picha zao. Alafu zile picha unaweza kuprint picha, usije nayo kwenye simu, una print kwa sababu utaziacha kwenye madhabahu ya maombi. Alafu nyuma ya zile picha andika jina lako. That's very important kwa sababu nadili na picha na nakuonyesha maandiko ambayo yana mention kwamba unajua Biblia ina mambo mengi ambayo watu wengi hamjagundua. Nitakuonyesha mahali ambapo Biblia baada ya kutaja neno jina, Biblia ya Kiswahili inataja jina, lakini Biblia nyingine, tafsiri nyingine inataja a picture, yani an image, a photo. Nitakuonyesha kwa wale mtakao kuja Jumapili. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya picha na jina. Unataka ulete picha yako alafu andike jina nyuma. Na wale wengine ambao wanataka ulete picha zao, zilete picha zao na majina nyuma. Lakini ikiwa huwezi kupata picha zao, njoo na majina yao. Lakini mimi ningependa uje na picha na imeandikwa jina nyuma. Mafundisho nitakayofundisha yatakufungua sana. Yaani utajiuliza, what is this? Kumbe kuna kitu cha namna hii. Kuna kitu cha namna hii na nilikuwa sijui. Utafahamu mambo kwa njia ya kipekee ya ajabu. Kwa tukutane kanisani ECG Makongo Juu, Dar es Salaam, kuanzia ibada inaanza saa 1, ile ibada ya asubuhi ya kwanza unaweza ukawahi kabisa asubuhi, ama kama unaishi mbali unaweza kuja mpaka kufika saa 2, saa 3 ukaingia kwenye ibada, lakini ningependa uwahi kabisa yale maombi ya asubuhi. Ibada hii itakuwa ni ibada muhimu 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 sana kwa ajili ya jina lako kufika mbali. Ndio maana wengine hata ukijaribu kupiga hatua ufiki, huenda jina lako limeharibiwa, jina lako limeshikwa. Lakini sambamba na hiyo nitakwambia majina mengine ambayo sio mazuri. Kuna watu wana majina mazuri na bado hayawaletei faida. Wana majina mazuri na bado hawafanani na majina yao. Kwa mfano, mtu unakuta anaitwa Blessings but hana blessings. Unakuta mtu anaitwa Neema na hana hiyo neema. Kwa hiyo kuwa na jina linalotamkika au lenye tafsiri nzuri haimaanishi tayari una jina zuri. Ni nini kimekamatwa kwenye jina? Lakini kuna wengine wameenda mbali zaidi, wana majina mabaya automatically. Kwa mfano unaitwa Tabu, unaitwa Mateso. Hiyo pia inakupeleka moja kwa moja kuwa na jina baya. Hiyo unafanya nini? Nitakwambia kitu cha kufanya. Kwa hiyo karibu katika ibada hii. Mimi Apostle Mtalemwa Dionizi Rweyemamu Bushiri nitakuwa ninaongea na wewe ibada hii ya Jumapili kukutabiria pia. Na ndio maana mara nyingi wakati natabiri, Mungu ananiongoza pia kutoa majina ya watoto. It's very very important. Utamzaa, Biblia inasema utamzaa mtoto na utamuita jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakaomboa watu na dhambi zao. Jina Yesu ambao kwa asili la Kiebrania maana yake ni Yeshua, neno Yeshua maana yake ni Mwokozi. Kwa hiyo alipewa jina lililobeba hatima yake kama Mwokozi. Kwa tutaongea yote haya na tutayajenga. Nachotaka kujua kwamba uko tayari kufika mbali, uko tayari kujulikana mbali. Baadhi ya verses zinasema, are you ready to be famous? Then you need a good name. How can we correct your name? If your name has got errors, I will tell you how we can correct our names. But how can we bring blessings to our name? I will tell you how you can pray and God bless your name. May God bless you. Tukutane katika ibada hii. Shalom. God bless you.